Hakika ya maisha yamejaa vitu vingi, misukosuko, mikiki mikiki. Lakini kikubwa inatakiwa utambue ndoto yako, usikatie tamaa. Hapo zamani palikuwa na mzee ambaye ana hekima nyingi sana. Alikuwa na vijana wake wakiweza kupita katika jangwa. Katika jangwa hilo waliweza kukuta mashimo mengi. Mmoja ya kijana wake ilibidi amuulize, hii inatokana na nini? Mbona hili jangwa lina mashimo mengi sana? Ni nini kimetokea katika jangwa hili na nani itakuwa amefanya hivi? Yule mzee aliweza kutabasamu na kuambia, itakuwa ni mtu ambaye alikuwa anapita njia, na katika safari yake alikuwa anatafuta maji ili aweze kuyapata, hivyo akawa hana budi kuweza kuchimba mashimo, na kutokana kila shimo alilokuwa akichimba hakuweza kufanikiwa, basi aliweza kuhama kutoka eneo moja kwenda jingine, eneo moja kwenda jingine, ili mradi tu aweze kupata maji. Baada ya kuona ameshindwa kuweza kupata maji, inaonekana ni mtu ambaye aliweza kukata tamaa na kutokana na kufanya kazi ngumu bila mafanikio. Hii katika maisha pia ipo. Aliweza kueleza wale vijana kwamba binadamu wengi wanafanya makosa katika maisha yao na hawapati mafanikio. Hii yote ni kutokana kubadili kila siku aina ya biashara wanayoifanya. Kama unahitaji mafanikio katika maisha yako, inabidi utembee katika njia moja, utulie katika eneo moja na ulifanyie kazi kwa bidii. La sivyo, mafanikio utayaona kama ni ndoto tu. Na pia usifanye kazi kama huyu kijana aliyekuwa akitafuta maji. Kitu muhimu katika maisha ni kufocus katika njia moja tu. Focus katika njia unayokwenda, usibadili kwenda njia hii ukarudi hii, hautofika mafanikio yako. Hivyo katika maisha tambua ya kwamba kama unahitaji kufanikiwa, unahitaji vitu viwili katika maisha yako. Cha kwanza, inabidi ufocus katika njia moja ya kuelekea. Cha pili, inabidi uwe mvumilivu katika hiyo njia unayoipita, kwani ina vitu vingi ambavyo vinakukatisha tamaa. Lakini tambua ya kwamba mafanikio ni wewe mwenyewe, hakuna wa kukuzuia kama hautojizuia. Asante.